Kukaribishe katika chaneli yako ya AtherTV. Ni matumaini yangu ya kwamba hubu ero afya njema. Karibu upate kufahamu tetesi mbalimbali za usajili. Kama tunaofahamu ya kwamba Simba baada ya kumalizana na Duncan Nyoni aliyeungana na Peter Banda pamoja na Yusuf Mhilu katika dirisha hili la usajili waliosajiliwa na klabu ya Simba, sasa ni rasmi kwamba Simba wamemtambulisha Pape Ousmane Sakho. Huyu ni raia wa Senegal mwenye umri wa miaka 24. Nyota huyo anakuwa ni ingizo jipya la nne ndani ya Simba baada ya Simba kusajili wachezaji watatu akiwemo Duncan Nyoni aliyeungana na Peter Banda pamoja na mzawa Yusuf Mhilu. Nyota huyo anatajwa kuwa na uwezo mkubwa ndani ya uwanja pale anapopata nafasi akiwa kama kiungo mshambuliaji. Kinda huyo anayefanya vizuri kwenye ligi kuu ya kule Senegal. Nyota huyo anatajwa kuwa ni moja kati ya wachezaji bora na wenye uwezo katika ligi kuu ya nchini Senegal, ambapo kwa msimu uliopita alichukua tuzo ya mchezaji bora akitumikia kikosi chake cha Teungueth, ambapo kilishiriki klabu bingwa barani Afrika. Rekodi zinaonyesha ya kwamba Pape Ousmane Sakho katika ligi kuu ya mabingwa barani Afrika alitupia mabao 8 na kutoa key pass 10, na pia ndiye mchezaji aliyeng'ara wakati timu ya Teungueth ikitoa timu ya Raja Casablanca ya Morocco msimu ulioisha na kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League. Huyo ni Pape Ousmane Sakho, raia wa Senegal, kinda wa miaka 24, ambapo anatajwa ni moja kati ya wachezaji bora kabisa katika ligi kuu ya Senegal kutokana na uwezo wake wa kucheza na mpira, lakini pia uwezo wake wa kutoa pasi za magoli au wanaita assist, lakini wengine wakisema ya kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanafuata nyota za Sadio Mane ambaye anakipiga na klabu ya Liverpool kutoka nchini Uingereza. Baada ya Pape Ousmane Sakho, sasa Simba wanatajwa kumalizana na kiungo wakati kutoka Mali ambaye anajulikana kwa jina la Said Kanut, ambapo inatajwa Simba amekwisha kumalizana nao, lakini kupitia ukurasa rasmi wa klabu ambayo anaitumikia Said Kanut, huyo kiungo kutoka Mali, waliposti picha ya Said Kanut na kuandika thanks Said Kanut, na wakiandika baadhi ya maneno pale ambayo ilikuwa imeandikwa Kiarabu, ambapo baada ya kuya translate yakasomeka hivi: Al Ahly Club approve Simba Tanzania offer to sell Sadio Kanut for US dollar 150,000. Thanks Kanut, wishing you all the best. Akimaanisha ya kwamba Al Ahly Club imekubaliana na Simba kwa kumuuza Sadio Kanut kwa dola za Kimarekani 150,000, na tunakushukuru Kanut na tunakutakia maisha mema huko unakokwenda. So kwa habari hizo basi inaonekana kabisa Sadio Kanut tayari amekwisha kumalizana na Simba na muda wote kuanzia sasa watamtambulisha mchezaji huyo ili aweze kuungana na klabu yake ya Simba iliyoko huko Morocco kwa ajili ya pre-season. So baada ya Sadio Kanut kuungana na Simba, inakamilisha idadi ya wachezaji watano ambao Simba wamewasajili msimu huu, akiwepo Peter Banda, lakini pia Duncan Nyoni, bila kumsahau Pape Sakho pamoja na Sadio Kanut, lakini Mtanzania Yusufu Mhilu. Hatujafahamu ya kwamba kama Simba wataendelea kusajili mchezaji mwingine wa kigeni, lakini kutokana na habari ambazo tumezipata kutoka TFF ni kwamba wameruhusu vilabu kusajili wachezaji 12 wa kigeni, lakini uwanjani inabidi wachezaji 8 tu na wengine wawe wachezaji wazawa. So unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini ukaniambia kuhusiana na usajili huu wa Simba. Je, unadhani Simba watatoboa katika klabu bingwa barani Afrika? Lakini je, unadhani nani atakuwa mbadala wa Chama katika wachezaji wote hao ambao Simba wamewasajili kwa dirisha hili la usajili? Shukuru, lakini pia nikukumbushe kama bado haujasubscribe, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates na matukio yote ya kimichezo yanayokujia kutoka kona zote za ulimwengu. Asante na bye bye kwa sasa.